Ni kuhakikisha kwamba ananusa mizigo ambamo wanaweza wakawa wanasafirisha madawa ya kulevya kupitia bandarini. Kazi yake ya pili ni kunusa mizigo inayopita bandarini kuona kama kuna pembe za ndovu zinazopita bandarini. Kazi yake ya tatu ni kunusa mizigo ili kuona kama kuna silaha zinasafirishwa kiharamu pale bandarini. Na sifa za huyu mbwa, mbali na hizo kazi anazozifanya, ambapo mimi kama sijamkuta na kazi anazopaswa kuzifanya ndizo hizo, lazima nijiulize kazi hizi sasa kama huyu mbwa hayupo zinafanywa na nani? Zinafanywa na nani? Watanzania wanielewe kwamba pale tunazungumzia masuala mazito, madawa ya kulevya, silaha, pembe za ndovu, shughuli inayofanywa na huyo mbwa. Hakuna mwanadamu askari anayeweza kunusa hayo mambo niliyoyasema. Lakini pia hawa mbwa kuonyesha kwamba ni askari na ni muhimu sana kuliko ambavyo Watanzania, ndio maana nimesema nitoe elimu hii. Hawa mbwa wana majina. Wana majina. Ndio maana nilisema ambaye sikumuona pale anaitwa Hobby. Lakini mbali na hapo, hawa mbwa, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likikaa Dodoma kipindi cha bajeti, kwenye bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wabunge huwa wanajadili na kupitisha fedha kwa ajili ya hao mbwa. Ni fedha gani kwa ajili ya hao mbwa? Moja ni fedha za chakula. Hawa mbwa kama nilivyosema, si mbwa koko, wanakula nyama ya buchani, wanasongewa ugali. Fedha zingine ambazo wabunge wanapitisha mbali na chakula cha huyu mbwa ni fedha za matibabu. Mbwa hawa wanatibiwa kwa fedha za serikali. Fedha zingine ambazo wabunge huwa wanapitisha kwa huyu mbwa ni fedha za mafunzo. Hawa mbwa nao wanahudhuria mafunzo, na ndiyo maana Inspector Generali amemaliza jambo hili jana, amewaambia huyu mbwa hakuwepo pale, alikuwa ameenda kwenye mafunzo. Kwa hiyo huyu mbwa si mbwa wa kawaida, ni mbwa ambaye yuko kwenye vitabu vya jeshi la polisi kama walivyo askari. Ni mbwa ambaye akifa na yeye anaandikwa kwenye gazeti la serikali, gazeti la serikali kwamba mbwa fulani fulani naye amekufa.